Wanatii amri ya Mungu, Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika amri 10 za Mungu, Mungu alileta sheria hizo ili ziweze kutusaidia sisi wanadamu kupokea baraka zake. Haleluya. Na sheria hizo zinatusaidia sisi Wakristo kutembea katika njia ya kiungu. Kwa sababu kama hakungekuwa na amri za Mungu, kuna amri ambayo inasema tusiue. Automatically ukisikia mtu ameua unajua amefanya makosa. Lakini kama haingekuwa, kumbuka kabla Mungu hajaleta amri hizi, ilikuwa kwamba ukipatikana umefanya jambo fulani, wakati ulikuwa unapigwa hadi ufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaleta sheria ya kwamba usiue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama Mkristo ukisikia mtu ameuawa mahali unajua tu huyu amefanya makosa, si ndio? Kwa hivyo amri za Mungu ziko ili zitusaidie tuweze kupata baraka za Mungu. Jambo la tatu, ask directly. Ask directly. Now everything originates from God, and one of the simplest way to receive everything originates from God, and one of the simplest way to receive it is to ask Him for blessings. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fedha, vitu vyote vizuri ambavyo unatamani, Bwana Yesu asifiwe, vinatoka kwa Mungu. Na tunaambiwa kwamba unamuomba, yule ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, ninatamani niwe na maisha mazuri, ninatamani kupandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, atakupa. Bora uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua the problem with us Christians most of the time, unataka kubarikiwa. Umeambia Mungu nipe kitu fulani, baadaye unaanza kudoubt. Bwana Yesu asifiwe. Doubting itakufanya usipokee.